Wakati wa Mungu kafika. Wakati wamekaa huku nyumbani wanaenjoy, ameshafika Yefta kule, ameshakuwa mtu mkubwa, amekaa kule, ndipo Mungu akaleta shida. Waamoni wakaja, Waamoni wamekuja. Anasema wakasikia taarifa, jamani, Waamoni wanakuja kutushambulia. Ndipo wazee wakakusanya, tunafanya nini? Maana wakijiangalia uwezo wa kuwapiga hawana, wataaibika. Sikia hii. Ndipo sikia nikwambie, za mazingira ya wale waliokutupa waje kutafuta. Halo? Nasikia hii. Katika haya maisha. Halo? Katika haya maisha. Haya maisha ya leo. Tambua hili. Matatizo yana tabia ya kukutanisha na wale uliowadharau. Halo? Narudia hii. Matatizo yana tabia ya kukutanisha na yule uliyemfanyia mabaya. Halo? Halo? Heshimu kila unayemwona. Haleluya. Heshimu kila unayemwona. Kabinti kamoja kama mwanzia pasta moja kanamwambia pasta, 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 pasta. Unajua pasta, niombee sana niolewe. Na kwa nini? Kuna kaka mmoja. Halo? Vijana tupungiane mikono. Vijana, halo? Akasema kuna kijana mmoja alikuja kipindi hicho kuni approach, kunitongoza. Halo? Halo? Sasa bwana. Sasa bwana. Nikamwambia, toka. Mwenyewe jiangalie. Kuna mmoja nikacheka jana nipigia simu. Anajua pastor, unajua tufanye nini? Nenda bwana akaniambia, mimi sionage na vitu vidogo vidogo kama wewe. Sasa dada akamwambia hivyo. Una hadhi gani ya kuniua mimi? Na message anaambia pastor, pastor, hata message ninazo. Anambia pastor, leo yule kaka sitamsema ni waziri. Halo? Pastor, yule kaka alikuwa ni wa kwangu kabisa pastor. Message hizi hapa. Halo? Halo? Sikwambie. Usione tu ajabu ajabu hapo, hujui kesho yake. Halo? Halo? Heshimu kila unayekutana naye. Hata kama umuelewi, mkate kistaarabu. Jamani, haleluya. Haleluya. Wakamwacha nani? Walikuwa wamemwacha nani? Unajua ndugu yangu, kuachwa kunauma. Kuachwa kunauma. Anaambia mtu anaambia, pastor kweli, pastor jana, pastor wiki hii. Kuachwa kunafanya jamani? Mwambie ukija namba inakuhusu nini? Kuachwa kunauma. Kwa yeye alikuwa na wenzake aliumia. Halo? Halo? Naambiaga wadada acheni ujinga. Halo? Acheni ujinga. Unalia, umeachwa, unaanza kusumbua. Kwenye status unaanza wanaume wote ni mbwa. Ni wa kwako. Halo? Halo? Anayenipenda ni mama yangu tu. Umeachwa. Halo? Halo? Sikia nikwambie, nawapa siri leo wadada. Halo? Ukiachwa. Halo? Ukiachwa. Nenda sokoni. Halo? Nenda sokoni. Kanunue nguo chako kazuri. Sasa umeachwa unavaa manguo na sasa nguo unapasi nguo upasi, Ulikuwa unapaka mafuta haupaki, ulikuwa una wewe uko rafu rafu. Acha mambo ya ajabu wewe. Nenda kule sokoni, tafuta kanguo kazuri, katungue, akapoti kapochi kazuri, hata kama cha mtumba, katafuta kazuri. Kanguo chako kama ukisema cha special, katafuta kile cha mtumba ila kazuri, halo. Kapasi vizuri. Halo, kanyoke. Halo, akinyoka vizuri, kapige siku ya Jumamosi. Silikuwaje? Tafuta na viatu vizuri. Na vile vizuri vya mchomeko vizuri. Halo? Baada ya pale, taka perfume kazuri na wewe. Jamani, puliza kidogo. Kama umesahau, kuna na pembeni panatulia. Utasikia samani bwana, nipe shetani tu. Shetani tu. Jamani, haleluya. Nimechomeka tu, nimechomeka, ilikuwa hivyo, nimechomeka tu. Jamani, haleluya. Akaachwa, akaumia. Yefta akawa anaumia, anaumia, anaumia. Sikia. Nikaa kule. Shida imetokea. Baada ya shida kutokea, ndipo ninamuona wazee wakakaa, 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 wakasema tunampeleka nani aende akamtafute Yefta aje atusaidie. Hello? Tukamtafute nani? Yefta aje atusaidie. Na ndipo wakasema, vijana wakasema, ndugu zangu, wazee wenzangu, hivi wazee wetu, unakumbuka tulimfanyia ubaya huyu mtu? Halo? Unakumbuka tulimfanyia vibaya huyu mtu? Wazee wakasema, jamani, mzee wa hekima akasimama. Halo? Vijana wakasema hatuendi. Halo? Vijana wakasema hatuendi. Si umeona waliomfuata ni wazee? Si unaona pale? Wakasema sisi kwa tulichomfanya hatuendi. Wazee wakasema hata kama tutakufa lakini sio kwa vita, tutaenda liwalo na liwe. Wapendwa, wapendwa, katika maisha yetu haya sasa hivi duniani, epuka kumtendea mtu vibaya. Kuna siku yule uliyemfanyia vibaya atakuwa daraja la kukuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Heshimu kila mtu bila kujali level yake, bila kujali standard yake, bila kujali yeye ni nani. Wote waheshimu kwa sababu moja tu, wameumbwa kwa mfano wa Mungu. Jamani, haleluya. Ikiwa utaishi kwa tabia hiyo, Mungu atakupigania, Mungu atakusimamia, Mungu hatakuacha, atasimama na wewe, atakutetea. Haleluya. Wazee wakakutana. Na wazee saa hiyo walikuwa na umri mkubwa sana. Halo? Wazee walikuwa na umri mkubwa sana. Ni wazee kabisa, wazee. Wazee kabisa. Sasa tunaenda. Yuko wapi? Yuko Tobu. Yuko Tobu. Anasema wazee wakaanza safari, wazee wana mvi kichwani mwao, wazee wana mvi, wengine mikongojo yao, wazee wakaanza safari ya kwenda. Hao. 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 Wazee wengine wamekaa kwa nyuma kidogo, wanasema, hao wanaenda, wanaenda. Wakapaona ni pale. Sasa Yefta anashangaa. Wale sio. Wale sio. Hao wakasogea, wakasogea, wakafika pale. Yefta akawasalimia. Wazee wangu shikamoni. Za marahaba kijana wetu. Kijana wetu habari? Salama. Unaendeleaje? Vizuri. Hali yako ikoje?
Niko sawa. Uko vizuri kabisa? Niko vizuri. Vizuri vizuri kabisa kabisa. Akaba vizuri kweli kabisa. Unajua ukishakufa mtu unashindwa uanzeje? Si unajua eh? Yaani unashindwa. Unashindwa uanze kwa posti gani maana ulifanya vibaya. Bwana anambia watu katika maisha haya. Haya maisha. Karibuni jamani, tuwaletee maji. Sikia. Ah, usihangaike kijana wetu. Usihangaike, usihangaike. Uwe na amani kabisa mzee wetu. Kijana wetu, uwe na amani. Sasa kijana tuambie mzee wetu sasa. Kijana wetu, tuna jambo. Jambo gani? Tunaomba tusaidie. Kuna vita kule Israeli. Na kiukweli wazee wako tutakufa. Sahau kijana wetu aliyopita. Tumtendee mabaya lakini tusamehe, tusamehe kijana wetu, tusamehe, tusamehe. Njoo upigane kwa ajili ya kutusaidia tusiangamie. Njoo tusaidie, njoo tusaidie. Njoo vijana wazee tukapiga mtu, usipige magoti, simameni, usipige magoti, no no no. Akasimama, tusaidie, tusaidie kijana. Akasema okay. Sasa kwa nini mnakuja wakati wa shida? Sasa wakati wa raha. Kwa nini mnakuja wakati wa shida? Kwa nini mnafanya hivyo? Akasema tusamehe. Tumeamua kugeuka. Tumeamua kugeuka. Sikia nikwambie, unapofanyiwa mabaya tulia. Saa yaja Bwana atageuza yale mabaya kuwa mema. Jamani, haleluya. Saa yaja Bwana mwenyewe atapigana vita. Sio yako, vita ni ya Bwana. Jamani, haleluya. Vita yoyote unayopigia maishani mwako, umefukuzwa kazini, umefukuzwa wapi, piga magoti, mwambie Yesu, hii vita siwezi, wewe unajua, naomba hivi, vita hii nakuachia, simama, pigana. Ninachojua ni hii, mwisho wa yote Yesu utainuliwa juu. Haleluya. Sikia, Yesu akamwambia, okay, itakuwaje nikishinda itakuwaje? Usiogope kijana wetu, ukishinda utakuwa top, utakuwa ndio kichwa wa yote. Akasema okay, sawa. Tena sio mrithi wa zile mali za nyumbani, bali top wa Israeli yote. Halo? Sio zamu hii, sio kuwa mrithi wa mali walizofukuzia nazo, bali ni kuwa top wa yote. Sikia nikwambie, unapofanyiwa lolote baya katika maisha yako, iwe ni kazini, iwe ni ofisini, popote pale, tulia. Kuna Mungu, kuna saa anaruhusu shida itokee ofisini mwako, maana anajua kuna kitu anataka kitokee ili baadaye aje. Ukitafutwa sio katika, utakuwa katika hadhi na sifa tofauti na ile awali. Wewe wakati wa shida kuwa na utulivu, magumu yanayokupata. Kuwa na utulivu wakati kuna shida imekupotokea. Wewe piga magoti, mwambie Mungu, sijui kilichofichika mbele yangu, nachojua ni kimoja, Mungu wa mbinguni unajua. Haleluya, haleluya. Sikia anasema aliondoka akiwa anaitwa mtoto wa kahaba. Aliondoka kule akiwa ni swala la urithi tu. Leo Mungu kampandisha hadhi, anarudi na kuwa top wa Israeli. Haleluya. Zile changamoto zote hazikumtoa Yefta kwenye mstari. Halo? Zile changamoto zote hazikumfanya Yefta amwache Mungu wake. Halo? Yale magumu yote yalimfanya Yefta amtazame Bwana. Sikia nikwambie, usiruhusu jambo lolote likutoe mikononi mwa Mungu. Haleluya. Usiruhusu jambo lolote, changamoto yoyote. Nisema sehemu ya kwamba siku moja hapa kwamba samaki akiwa anapiga mbizi, kuna wakati bahari inachafuka, na bahari ikichafuka, samaki anaendelea kunyooka, anaendelea na mnyoko ule ule. Yale mawimbi ya bahari hayaubadilishi Mwelekeo wa samaki. Samaki anaendelea kupiga mbizi, anaendelea kuogelea, habadilishi mwelekeo wake. Sikia nikwambie, usiruhusu jambo lolote likutoe kwenye malengo yako mwaka huu. Haleluya. Usiruhusu changamoto yoyote ikutoe kwenye mstari wako wa kuogelea. Wewe ni samaki, endelea kuogelea. Tai, wakati wanyama wengine wanakimbia dhoruba, tai akiona dhoruba, wakati wengine wanashuka chini, tai anatumia ile dhoruba kupaa juu, kupaa paa juu ya mawingu. Sikia nikwambie, unapoona changamoto yoyote, usikimbie changamoto, ikabili katika jina la Yesu. Haleluya. Ikabili, usiruhusu jambo lolote lile likutoe katika kile ambacho Bwana amekiweka ndani yako. Haleluya. Chukua hili. Haijalishi umezaliwa katika familia ya namna gani, familia ya namna gani, haijalishi umezaliwa aidha nje ya ndoa au ndani ya ndoa, haijalishi maisha yako yalikuwaje, sikia, usikate tamaa. Mungu anajua kusudi la kuzaliwa kwako. Haleluya. Haijalishi, kila siku piga magoti, mwambie Mungu, timiza kusudi lako maishani mwangu. Haleluya. Ondoka na cha pili hichi. Wapendwa, sisi ni ndugu. Sisi ni ndugu. Licha ya tofauti zetu, licha ya tofauti zetu, tusigombane kama wale ndugu. Haleluya. Sisi ni ndugu. Wapendwa ndugu zangu wa Kijenge, sisi ni ndugu. Tusianze kutengana kama vile mtenga Yefta, ondoka, fanya hichi. Hapana, tusifanye hivyo. Sisi ni ndugu, tubebane katika jina la Yesu. Sikia hii, kuna wakati katika maisha yako unaweza ukaachiliwa, alo, ukatupwa. Sikia nikwambie, ikiwa Mungu ataruhusu utupwe, ameshajua kwa nini unatupwa, lakini kwa sababu Mungu anatazama, subiri wakati wa Mungu wa kuchipua tena. Haleluya. Kipindi cha kusubiri uchipue ni kipindi cha maumivu makali, ni kipindi kinachohitaji uvumilivu, ni kipindi ambacho utalia sana, ni kipindi ambacho hautamwelewa Mungu, lakini jifunze kuwa na utulivu katikati ya magumu. Haleluya. Wakati siku moja ndege inatembea, ndege inatembea, ndege iko angani inapita. Baba yule dereva akamwambia nahodha, jamani, taarifa inatolewa kwenye ndege, hali ya hewa imebadilika, sio nzuri, hali ya hewa imebadilika, kila mtu amwombe Mungu wake. Wazee wa vijana wa mama wakaanza kulia, wanapiga magoti, wanaomba, Waislamu wanaomba, Wakristo wanaomba. Ndipo kijana mmoja alikuwa amekaa pembeni mwa baba mmoja, ndipo nakaona yule kijana yule akaambiwa, wakati wazee wanalia, wamama wanalia, vijana wanalia, ikapita nusu saa, taarifa ikakuja, jamani, Mungu amesikia, meli na ndege iko vizuri. Kuna mzee akamwambia, kijana, naomba uniambie, kwa nini umetulia? Wenzako tunalia, wazee, wamama wanalia, kwa nini wewe umetulia hivi? Kijana yule akamwambia, sikia nikwambie, anayeendesha ndege hii ni baba yangu. Ingekuwa kuna shida angeniambia. Nilitulia kwa vile najua baba anaendesha. Jamani, haleluya, haleluya. Wapendwa, aliyeshika usukani wa ndege wa gari lako la maisha sio mwanadamu, aliyeshika ni baba yako wa mbinguni. Jamani, haleluya. Aliyeshika afya yako Yako ni Mungu wa mbinguni. Aliyeshika kazi yako sio bosi wako, yeye hatakufa kama kawaida. Aliyeshika kazi yako ni Baba wa mabwana. Jamani, haleluya! Sikia, aliyeruhusu familia yako ikashika, hata kama kuna tofani itatokea, muite Baba, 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 naomba, naomba hii familia yangu ifike mwisho. Itafika salama katika jina la Yesu. Haleluya! Aliyeshika usukani ni Baba. Tulia kwa Bwana. Wapenda, tulia kwa Bwana. Katikati ya dhoruba, tulia. Baba anaongoza. Jamani, haleluya! Mwambie jirani, jirani, tulia kwa Bwana. Mwambie tena jirani, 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 tulia kwa Bwana. Jamani, haleluya, haleluya. Wakati ulipofika, Yefta alichipua na kuwa top ya Israeli yote. Haleluya. Wakati ukifika, na la kwako litachipua. Tumesoma wenyewe katika Yeremia 1:19 ya kwamba watashindana lakini sikia, walishindana na Yefta, walishinda. Walishinda. Mwambie jirani, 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 watashindana lakini hawatashinda. Mgeuke mwingine, mwangalie kabisa, mwambie jirani, jirani, watashindana lakini hawatashinda. Jamani, ninyi ni watoto wa Bwana, mmeshikwa na Bwana. Bwana ndiye anaongoza maisha yenu. Hata kama dhoruba itayumba, msiogope. Anayeendesha meli ni Baba wa mbinguni. Tusimame. Umechoka je, umesumbuka? Mwambie Yesu ako una. Praise team, praise team. Naomba kama haujabatizwa na unatamani ubatizwe,